Nataka kusema naitwa Pastor Joyce Njeri wa George, na George yako hapa, na nashukuru Mungu kwa sababu ya umbali huu, ni kwa sababu ya pahali ameshikilia katika hiyo kanisa, na hakika sijui tuseme nini, seme tu Mungu ambariki na amtende mema. Salimia tu kanisa katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe kanisa. Haleluya.
Huyo ndio mume wangu, na zaidi ya yote tunafanya kazi kwa pamoja, tukiheshimu huyu Mungu, tukinyenyekea, tukimuogopa, ni kwa sababu yeye ni Mungu. Huyu Mungu ni wa kuogopwa, huyu Mungu ni wa kupendwa, kwa sababu yeye
Ndiye muumba wa vitu vyote viliopo dunia hiyo, katika jina la Yesu. Siku ya leo ni siku nzuri sana, ni kwa sababu Mungu wetu anaendelea kutuandalia vyakula vyetu. Natumaini mnanisikia. Ndio natokero tutanoka twambĩtwo wega, tulikuwa tumeumbwa vizuri na sauti kubwa, ni kwa sababu ya kazi yake Bwana.
Yes.
Kwa hivyo zikue ama hazizikue, sisi bado tutamsifu Jehova, ni kwa sababu yeye ni mwema. Nataka kusema nimeona Mungu akiwa wa upande wangu. Zaidi ya yote nimeokoka, Yesu ni Bwana, amekuwa rafiki wa karibu. Nimesikia kunyenyekea, nimesikia kumtafuta, nimesikia kumfanyia kazi na mali zangu zote na mwili wangu wote. Nasikia ya kwamba ningependa kuimbia hiyo taji tumesema, na hutaimbisha kama hakuna kazi umefanya. Bwana apewe sifa. Na inategemea hata ni taji ya aina gani, kwa sababu zingine zitarebeka, zitakuwa zimerebeka zaidi. Na hakika tukiona ya ule pengine imeshaini sana, tujikaze moyo, tujikaze ili tufanyie Mungu kazi wakati unaofaa. Bwana apewe sifa. Siku ya Jumapili Mungu alipokuwa ananinenea hadi tutamani kufanyia Mungu kazi, nilisikia moyo wangu ukiwa na kilio kingi sana. Nikasema ya kwamba kweli mambo yangu na nyumba yangu huwa ninatamani ikafaulu, na kwa hivyo hakuna lile jambo siwezi kulifanya nisikalifanye ili nione ya kwamba boma yangu pengine katika hiyo area ndio itakuwa imeongoza. Bwana apewe sifa. Na nikajiuliza ni kwa nini Mungu anatuzindishia ya kwamba atitutamani. Bwana apewe sifa. Na nisikia kwamba nitajiita mkutano nikiomba Roho wa Mungu anisaidie vile basi ninaweka bidii kwa kazi yangu, Mungu anisaidie hata hii kazi ya Mungu nifanye bidii zaidi. Jana tukawa katika mkutano wetu wa region na tukaambiwa lile neno tu niliwaambia ya kuwa fat. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tuwe wanono. Hiyo niliambia leaders. Kuna hili jina neno leta inaitwa fat. Fat ya mafuta. Fat ukiiteremsha
Leta F inasema forgiveness. Bwana apewe sifa. Ukiweka leta A inasema ya kwamba uwe available. Ukiweka leta T inasema ya kwamba tuwe na moyo unayokubali kusikia neno na kulitenda, tuwe na teachable spirit. Bwana apewe sifa. Tuwe na ile roho ya kutamani kufanyia Mungu kazi, kwa sababu neno la Mungu linatuambia ni wakati tu tumepewa. Bwana apewe sifa. Ni wakati tu tumepewa ili tufanyie Mungu kazi. Kwa hivyo kulingana na kazi zako nyingi na mipango yako mingi mizuri ya kulinda na kuongoza familia yako, tafadhali hebu tuweke sehemu ya hii kazi ya Mungu katika fedha zako. Panga mambo yako, lakini bado hebu ongeza kazi ya Mungu mahala pale, ili hizo vitu zote ziandamane, Na ili wakati utakapo masaa itaisha ya ugenini ule tuliambiwa ya kwamba tutakuwa na nafasi ya kuimbisha taji zetu, na tutakuwa na ile nafasi ya kuruka. Utaruka aje? Utaruka na staili zote. Ni kwa sababu gani? Tayari wewe ni mshindi. Bwana apewe sifa. Bwana wabariki na watende mema. Kwa hivyo ujumbe wetu wa siku ya leo, Roho wa Mungu alipokuwa akiniongoza mimi niliona hali ya ufunguo. Keys. Ujumbe wetu ni hali ya ufunguo. Keys. Kama tunavyojua mashafi, shafi, ufunguo. Ule ufunguo tu mnajua ufunguo. Bwana apewe sifa. Na ufunguo, hebu twende ulimwengu wa kiasi tuone ufunguo ni nini, maana ya ufunguo. Bwana apewe sifa. Ufunguo, wakati kumefungwa mahala pale kwa geti, huwezi kuwa na nafasi ya kuingia na ninataka kitu kwa ofisi, lakini huko kutoka kwa geti kumefungwa. Bwana apewe sifa. Sitaweza kuja hata kustarehekea mahala hapa kwa hii kanisa. Sitaweza kuja kuchukua hata lile nguo ama chochote ningependa kuichukua mahala hapa. Ni kwa sababu gani? Pahala pale pamefungwa. Lazima pawe na ufunguo. Bwana apewe sifa. Ili niweze kuingia na niweze hata kuaccess ofisi, niweze kuingia nichukue kitu kama hii imesahaulika mahala hapa. Na kwa hivyo neno la Mungu nilikuwa na tafakari, nikaona ya kwamba neno la Mungu likanielekeza ufunguo ni kitu cha dhamana. Bwana apewe sifa. Usipokuwa na ufunguo pale utalala nje. Bwana apewe sifa. Hiyo ni ufunguo wa kiasi ile tunakuwa nayo. Tujiweke hapa, ujue kama huna, sisi zote tukiwa hapa tunajua mtu aliacha amefunga nyumba, lakini kama utasahau hiyo ufunguo hapa, lunch umepika iko ndani, utaenda kwa mlango, jua iwake, mvua inyeshe, ukiwa tu hapo hujaweza ku access kwenda kuingia kwa nyumba, hata kama umechoka aje, huna nafasi ya kuingia ukaenda ukaketi ama ukalale kwa kitanda. Ni kwa sababu ya ukosefu wa ufunguo. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo katika neno la Mungu linatuambia ya kwamba turudi kwa ulimwengu wa kiroho. Katika ulimwengu wa kiroho naye iko na ufunguo. Na kila wakati sisi tunasema tunataka kumfuata Yesu, kama si mambo ile alifanya, hata sisi hatutafanya. Kama ni yale Yesu alifanya akiwa dunia hii, ndiposa tunasema sisi ni wafanyi kazi pamoja na Kristo Yesu. Na kwa hivyo yale mambo yanatakikana, hata nasi tutaitafuta, hata nasi tutajaribu tuwezavyo, na ili tuwe na vifunguo. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo katika ulimwengu wa kiroho neno la Mungu linasema ya kwamba hata nasi katika ulimwengu wa kiroho lazima tuwe na ufunguo. Bwana apewe sifa. Mahala pale tunachukua ile ufunguo inatengenezwa na chuma, lakini mahala hapa tuna ufunguo. Na ufunguo ni aina gani? Ufunguo ni maombi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo prayers ni ufunguo wa kufungua nyumba zetu za kiroho, tufunguliwe baraka, tufunguliwe mambo haya, tufunguliwe uponyaji, tufunguliwe baraka za kila aina za kikazi na mambo mengine yote. Kwa hivyo usipokuwa na funguo inayoitwa maombi, hakika tutaangamia.
Tutaishi kwa mlango tukigonga na hakuna mwenye atatufungulia, kwa sababu we don't have the right keys ya kufungua, na ili tuwe na access ya utajiri wa mbinguni. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu tulisema tunataka kusikia katika Biblia, hebu tuende katika neno la Mungu katika Matthew 16:19 ili tuone ya kwamba hakika ufunguo katika Biblia tujue ni ufunguo wa aina gani. Matthew 16 verse 19. Nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalofunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, nalo lolote utakalofungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Si kanisa tupige Bwana makofi. Ni kwa sababu kutoka siku ya leo umejua tayari kuna kitu inaitwa ufunguo katika hata ulimwengu wa kiroho, na tutakuwa tukitoshanisha ama tukifananisha, uone vile ule ufunguo unafanya na ufunguo huu wa kiroho pia unahitaji kuwa na the right keys. Bwana apewe sifa, kwa sababu usipokuwa na ufunguo zile sawa, hutaweza kumuita Mungu na akafanya yaya mambo ya kwamba nitakupa ufunguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalofunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, nalo lolote utakalofungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Bwana apewe sifa. Unaona, tumepewa kibali, tumepewa master key. Kwa hivyo hata hizi ufunguo tu, hii ni ile master. Ati umepewa mamlaka ya kufungua na kufunga yale haitakikani na yale unataka. Ni kusema nini? Tunafungua tukiita jina la Bwana, tukimuomba tufungulie huu mlango wa baraka, tufungulie huu mlango wa kazi. Umepewa ufunguo wa kufungua, lakini lazima tuwe katika maombi ili tuweze kutimiza haya mambo. Tutakapokuwa tukimwambia Mungu karibu karibu katika hii hali, ni kwa sababu umetupa ufunguo wa kufungua na kufunga. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tusijidunishe, sisi ni watu wa baraka, sisi ni watu wanastahili katika jina la Yesu. Na sasa tutajua aje? Kwa sababu haya tumepewa ufunguo, tunahitaji kufanya nini? Nayo tutaiona katika Colossians 4:2.
Tuone neno katika Colossians.
4:2. Haleluya. Dumuni sana katika maombi, mkikesha katika hayo pamoja na kushukuru. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona ufunguo ni gani ya kudumu katika maombi. That means si siku moja, si dakika kadhaa, si mwisho wa mwaka, sio mwanzo wa mwaka, ni kudumu all the time katika maombi. Na ili chochote unachofunga, kwa sababu ufunguo uko nayo, unachofunga kitafungwa, utakachofungua kitafunguliwa. Ni kwa sababu utadumu katika maombi. Bwana apewe sifa. Mahala hapa tunaona ya kwamba maombi ni kitu cha maana katika maisha yetu. Tukiishi katika maombi, Tutaweza kufungua maombi, ndio itafungua hizo baraka, hizo rooms zote. Kila ufunguo ni prayers, ili tuweze kuaccess huu utajiri, haya mambo mazuri katika jina la Yesu Kristo. Na kwa hivyo tunaona aje, wadada na wadugu, tumeambiwa tudumu katika maombi, na kama kanisa tumeambiwa tudumu katika maombi, na wakati tutapuuza maombi, hakika tutakuwa tumepoteza mwelekeo. Na kwa hivyo lazima sisi kama waokovu tuone ya kwamba prayers is our portion. Katika maombi, hiyo ndio chakula chetu cha kizuri kila wakati. Sikia kwamba ukiwa kwa shamba utakuwa ukimiminika machozi ya kuambia Mungu, karibu na wewe Mwokozi ndipo ninataka, karibu na wewe kila dakika, kila saa. Baba, wewe ndio ninahitaji. Sikia ndani yako itabubujika hali ya maombi ya kumuinua Mwokozi, ya kumwambia isipokuwa ni wewe uliokuwa upande wangu, sijui ningekuwa wapi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hapo tunaambia ya kwamba tutadumu katika maombi kila wakati. Ni kwa sababu kanisa bila maombi, wadada bila maombi, wazee bila maombi, vijana bila maombi, watoto bila maombi, mambo haitakuwa sawa. Ndiposa Mungu wetu anatuandaa hii mioyo yote iliyo mahala hapa, mahala popote, siku zote, sikia ya kwamba utakuwa mwombezi. Sikia ya kwamba maombi itakuwa vyakula vyako wakati wowote. Sikia ya kwamba utanyenyekea na ili uweze kudumisha hali ya maombi katika maishani mwako, katika jina la Yesu. Tunaona ni kwa nini ama faida yenye itakuwa ama faida ya kuwa waombaji, ya kuweka maombi daima, kuna faida yake. Bwana apewe sifa. Na hiyo tutaiona katika Mark chapter 9 verse 29.
Mark chapter 9 verse 29, verse 29. Tuone faida. Usione kama kuomba ni hasara.
Kudumu katika maombi itakuwa ya kukuchosha. Maombi itakusaidia hali nyingi sana, na ni nyingi, ni ile tu tumechagua. Neno la Mungu limetuongoza na hili neno, lakini mambo yale yako na faida. Baada ya kuwa muombezi, mambo itakuwa nzuri katika jina la Yesu. Mstari wa 29, Yesu akawajibu, hii haiwezi kutoka isipokuwa kwa kuomba na kufunga. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu gani tutaishi katika maombi? Ni kwa sababu kuna pepo zingine haziwezi zikatoka. Ni kwa sababu ya maombi tu, hata zinaongezewa fasting. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaweza deal na pepo moja, lakini imezoea maombi. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo tunaambiwa kuna zile hazitatoka na maombi tu. Kwa hivyo tutaongezea hali ya fasting. Bwana apewe sifa. Na ndiposa tulisema siku ile ya maombi ya siku ya Tuesday ni siku ya tujiweke mbele zake Mungu. Popote ulipo, ujue ya kwamba kuna pepo zingine hazitatoka tu na hali ya maombi. Inatakiwa tuombe, tutenge hiyo siku tutakaoomba na tufast. Bwana apewe sifa. Ndiposa kama Zinatoka katika maishani mwetu. Zingine zimeandama wazee wetu hivi, zingine zimeandama watoto wetu hivi, lakini wakati tutaomba na tufast, hizo pepo zitaenda kuzimu. Yule mtoto wako ataachwa akiwa huru, yule mzee wako ataachwa akiwa mzee anayestahili kwa ngoma, yule bibi atakaa bibi mzuri, mama mzuri ya watoto, patakuwa na ushirikiano na watoto mzuri. Ni kwa sababu kuna pepo zitatoka wakati maombi itakuwa na hata fasting. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna faida ya kudumu katika maombi. Ni kwa sababu wakati utakuwa muombezi, kuna pepo hazitakukaribia. Bwana apewe sifa. Zitajua huku ni kwa muombezi. Eneo hilo limezingirwa na damu ya Yesu. Eneo hiyo haliwezi kanyangwa ovyo ovyo. Kwa hivyo shetani atakaa huku mbali na hiyo eneo ya huyu muombezi anayeomba daima, anayeomba na kufast katika jina la Yesu. Katika lile kanisa litakuwa inaomba daima, na kanisa lile litakuwa na hata fasting. Kuna mapepo zinazozunguka, lakini haitawahi shika lile kanisa, halitawahi pata nafasi. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu litakuwa kanisa la uombezi, la fasting, na ili tuwe na qualifications zile shetani anajuaga mtu akihitimu aina hivyo, mimi na yeye tuko mbali. Kanisa likihitimu aina hiyo, hilo kanisa mimi ninapopitana 1,000 miles away. Bwana apewe sifa. Na hao watu wataishi wamebarikiwa, hao watu wataishi wakipanuliwa. Mambo yote ya dunia hii itakuwa kwao, kwa sababu hizi zimeletwa kwa ajili ya waamini yao katika jina la Yesu. Na kwa hivyo sikia, it is your portion kuwa muombaji, kuwa muombaji na kufast, ili uweze kuingia katika qualifications za Mungu katika jina la Yesu, kwa sababu wewe ndio umepewa ufunguo wa kufunga na kufungua. Bwana apewe sifa. Utakapooshwa na damu ya Yesu, utakapokubali damu ya Yesu, mambo ya makuu yatatendeka juu ya maisha yako. Utaambia ule mlima ukasonga, na huo mlima utakutii. Mlima wa mambo kadhaa, mlima wa umaskini, mlima wa aina hii na hii, ni kwa sababu umepewa mamlaka, umepewa ufunguo wa kufunga na kufungua. Bwana apewe sifa. Na kama kanisa, kama tumepewa mamlaka, situjue ni nini hii inaweza kutuzuia tunapochukua ile ufunguo kufungua isifungue. Tuishi pale kwa mlango, tuishi kunyeshewa, tuishi kuteseka, bado tuko kwa mlango, hatujaweza kuifungua. Bwana apewe sifa. Kama ni mambo gani yametulemea, wakati tunachukua ufunguo wa kufunga kazi yote ya ibilisi katika maishani mwetu, katika maishani ya watoto wetu, kwa nini isifungike? Bwana apewe sifa. Ni wapi hatufanyi vile kunatakikana? Na ili hiyo ufunguo tusikuwe na the right keys ya kusema hivi na kukafanyika. Na tumeambiwa, tumepewa mamlaka ya kufunga na kufungua. Na kwa hivyo tutajiweka wazi ndani ya mioyo yetu, tuambie Mungu, ingilia kati, enda uking'oa na mizizi. Bwana apewe sifa. Chochote utakuta ndani yetu kile kitatuzuia wakati tunaweka ufunguo isifungue. Kama ni raha, mwimbaji akasema haitanitenganisha na wema wa Bwana. Kama ni utajiri, hautanitenganisha na wema wa Bwana. Na hata kama ni umaskini, hata huo bado Mwimbaji akaendelea kuimba hata kama ni magonjwa, umeugua kiasi gani, hata katika ule ugonjwa, right keys ya kufungua na kufunga. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo tutamwalika Mungu katika maishani mwetu, na ili wakati wowote tutakapoliita jina lake, ni kwa sababu ya watoto wetu, ni kwa sababu ya nchi yetu, kwa familia zetu, tutakapokuwa tukimuita, kwa hakika tuone ya kwamba imefungwa na imefunguliwa. Baraka hizo ameahidi tuweze kuzipata sisi, ni kwa sababu sio watu wengine, ni wale wataoshwa na damu ya Yesu, ni wale watakubali, ni wale watamweka Yesu mbele katika maishani mwao yote, ni wale watu hawataangalia nyuma wala kando, watafocus tu mbinguni, pahala tu msaada wao utakapotoka, katika jina la Yesu Kristo. Na ndiposa neno la Mungu linasema ya kwamba wakati tutakuwa waombezi na hata kufast, kuna mambo hayatakuwa ya kawaida kwetu. Kuna mambo yatang'oka na mzizi, yametukalia, yametukalia, lakini kwa sababu tutakuwa waombezi, tutakuwa watiifu na hali ya kumwalika Bwana katika maishani mwetu, tutakuwa watu laini zimenyooka, na ili wakati tunapomuita Mungu tukiwa kwa pamoja, tukisema ni ombi la imani, hakutakuwa mwenye ako na shaka. Kwa hivyo tutashikana mikono kama kanisa, tutashikana mikono kama wamama, na wakati tunapomuita Jehova, kwa hakika yale mambo tumefungua yanaweza kufunguka, na yale mambo tumefunga, hayo mambo yaende kuzimu, hayatapatikana maishani mwetu tena. Kwa hivyo ni jukumu yetu tuwe waombaji, tuwe wa kutafuta uso wa Mungu, tuseme ya kwamba tukate kauli, tukijua ya kwamba dunia ilituambia, tuliambiwa ati dunia sisi ni wapita njia, sisi tu ni wageni, tuwe waombaji, na ili wakati wowote tunapoita Mungu aweze kupatikana katika jina la Yesu. Ni kwa sababu neno la Mungu lilituambia wakati ule mwingine, Mungu wetu si mdanganyifu, hata wahi tudanganya. Anasema ya kwamba dunia yote iwe wadanganyifu, tudanganyane sisi wote, lakini yeye ataishi kuwa mwaminifu. Kwa hivyo vile anatuahidi, ametupatia ufunguo, tujue ya kwamba hivyo tayari amefanya, hivyo tayari iko mikononi mwetu, na ili tuweze kufungua na kufunga mambo yaliyo mbele zetu katika jina la Yesu Kristo. Hebu tuone neno la Mungu katika James 5. James 5:16-20. Kwa hiyo ungamianeni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana ili mpate kuponywa. Maombi ya mwenye haki yana nguvu tena yanafaa sana. Bwana apewe sifa. Yangu ni hapo, maombi ya mwenye haki yana nguvu. Kanisa, wakati tutakuwa wenye haki, wamama, wakati tutakuwa wenye haki, wazee tutakapokuwa wenye haki, vijana wetu wakati ule tutakuwa wenye haki, maombi tutakayoomba yatakuwa na nguvu. Bwana apewe sifa. Maombi yetu yatakuwa na nguvu. Ni kwa sababu sisi tutakuwa wenye haki. Na hapo ndio tumesema Mungu amesema watu wawe wadanganyifu, lakini yeye hatawadanganya. Na ndiposa hapa tunaambiwa ni kwa sababu tunamfuata Yesu. Kanisa, hebu tuwe wenye haki kwa njia zetu zote, tusipite kando, wacheni tuwe wenye haki. Ndiposa wakati tumekusanyika mahala hapa, tutakapokuwa tukiomba, tutakapokuwa tukimlilia Mungu, tutakapokuwa tukiinua mikono yetu juu, hakika maombi yale yatakuwa na nguvu. Ni nguvu gani? Nguvu ya kupindua, nguvu ya kutenda mambo makuu katika jina la Yesu. Mamilima yote ni kwa sababu ya nguvu ya mwenye haki, maombi ya mwenye haki. Milima itakuwa sawa, itabomolewa. Katika maombi ya mwenye haki, hata laana zote, yale maombi ya kiomba na mwenye haki itakatakata mambo yote yanayokufuata ama inafuata familia yako katika jina la Yesu Kristo.
Na kwa hivyo neno la Mungu linasema ya
Kwamba ni kwa sababu tuliitikia mwito wa kusema ya kwamba sisi tumemkubali Yesu, hebu tuwe wenye haki. Wacheni tuache kukaa kama ni kawaida, wacheni tuache mazoea ya kumjua Mungu miaka mingi. Uhesabu ile miaka uliokoka tayari kwa kweli ulimsikia kitambo, lakini wewe sio mwenye haki. Na kwa hivyo wakati huo wote utakuwa ukijichosha tu na maombi yasiyo na nguvu. Na kwa hivyo hebu tuwe wenye haki mbele za Jehova, na wakati ataona ya kwamba tayari tumekuwa wenye haki, tutakapo tu liita lile jina, tayari mambo makuu yatatendeka katika jina la Yesu Kristo. Hebu tusome mstari wa 17 mpaka 18. Alikuwa mwanadamu. Ni James 5:16-18. Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, akaomba kwa bidii kwamba mvua isinyeshe, nayo haikunyesha juu ya nchi kwa muda wa miaka 3 na miezi 6. Kisha akaomba tena, nazo mbingu zikatoa mvua, nayo ardhi ikatoa mazao yake. Bwana apewe sifa. Ni kusema ya kwamba hata Mungu anatupea example. Ati umeketi hivyo umeketi, na wewe unaitwa Wanjiku ama Kamau ama jina lingine lolote, lakini Eliya alikuwa mtu kama wewe, alikuwa ameketi vile, pengine unaambiwa neno kila wakati, na akasema, akakata kauli atakuwa mwokovu na haki, ako na haki. Alinenewa hili neno ama alilisoma ama alisomewa jinsi umeisikia siku ya leo, lakini Eliya akakata kauli ya kwamba kama tunaambiwa kudumu katika maombi kila saa, kila dakika, hilo litakuwa my portion. Bwana apewe sifa. Kama tumeambiwa ya kwamba tuwe tukiomba kila wakati, ndiposa pepo na tufast, ili pepo zingine zikaweza potea. Eliya alikuwa mmoja, akasikia hayo yote. Haya akaendelea ya kwamba hata kama yeye akachukua sehemu ya kusema mimi nitakuwa mwaminifu, nitakuwa mwenye haki, ndiposa maombi yale nitakuwa nikiomba, Iwe maombi ina nguvu. Nguvu ya kufanya nini? Nguvu ya kutenda mambo inayoonekana. Bwana apewe sifa. Ndiposa neno la Mungu linasema ya kwamba Eliya alikuwa kama wewe. Mwathani agocwo. Sio ni maajabu ati umeketi hivi umeketi na kunaambiwa ya kwamba kuna mtu kama wewe pia alipitia lile jambo unapitia the same, lakini aliweza kulipita. Lakini wewe uko mahala pale na lile jambo, lakini wewe huwezi ukalipita. Ni kwa sababu gani? Hujaitikia kuwa mwenye haki, hujaitikia kuwa mwenye kudumu kwa maombi. Na kwa hivyo jawabu huwezi kuwa same. Hata kama unaambiwa Eliya alikuwa mwanadamu kama wewe. Sijui kama Biblia yetu inasema alikuwa mwanadamu kama wewe. Bwana apewe sifa. Hebu Mama Njeri tusomee hapo. Tusikie kwa Biblia ingine ya kwamba kama anaambiwa yeye ni mwanadamu kama wewe. Kwa hivyo ũreigua nĩguo nake aiguaga. Bwana apewe sifa.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi.
Akaomba.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Akaomba kwa bidii, mvua ikanyesha, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake.
Haleluya. Tutangoja hiyo miujiza iwe ndani yetu, ya kwamba tunaambiwa ni mwanadamu kama sisi, lakini qualification ni hizo tu tumeambiwa na neno la Mungu, ili tuweze kusema mvua, kwa sababu hao watu ni wakatili sana, mvua haitanyesha miaka 3.5. Bwana apewe sifa. Akaomba tu akasema ya kwamba mvua haitanyesha miaka 3.5. Na wakati wa kipindi cha jangwa kilipoisha, akarudi tena akaomba yule mwanadamu tu, akaomba tena, mvua ikanyesha, mvua ya baraka, mvua ikafanya mimea ikue. Ndiposa inasema hata nasema aje, mvua nayo ardhi ikatoa, hapo ndipo niko, ardhi ikatoa mazao yake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ile mvua ilinyesha, ilikuwa mvua imejaa baraka. Iliponyeshea mimea iliweza kutoa vyakula. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ule mtu wa Mungu amepewa ufunguo wa kufunga na kufungua. Bwana apewe sifa. Na akaambiwa ya kwamba ni mwanadamu kama sisi, lakini tofauti itakuwa ni nini? Hata hatutaambia huu mlima na ukasonga, huu mlima wa shida, huu mlima, hii bonde nimeingia, siwezi kujitoa. Tutaambia Mungu nena neno moja tu, na dada yetu akaweza kutoka mahala pale, na ndugu yetu akaweza kutoa akatoka mahala pale. Kwa hivyo tutaona ya kwamba hebu tuwe wenye haki, na ili tutakaponena neno, unasikia tu ni kuomba mvua inyeshe, mvua isinyeshe, na hayo mambo inaonekana ikitendeka, nao watu wanaamini Mungu zaidi. Ni kwa sababu walikukuta ukiwa maskini, na sasa wewe tayari uko mahala pengine. Alikuta ukiwa mwenye anakondesha, lakini siku ya leo uko katika nyumba yako. Wacheni tuende tukiona mabadiliko tukiwa haki. Ni kwa sababu kuna yale mambo tukiomba tu, maombi yetu itakuwa yenye nguvu, na wakati unaombea hata sirini yatakuja kwa wazi katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa sababu kuna siku utasema ya kwamba yale maombi niliomba.
Nilichagua kuwa mwenye haki, hata kama mahala pale palikuwa na mambo mengi, lakini nikachagua kuwa mwenye haki. Na baada ya hayo, hii ndiyo matokeo. Nikachagua kuwa nidumu katika maombi, hata kama watanidharau, hata kama hawanioni kama ninafaa, hata kama jamii itanikataa. Bwana apewe sifa. Hata kama ni yule alikuleta katika yule boma, uone ya kwamba hakupendi, lakini ukuwe mwenye haki, udumu katika maombi. Lazima mwisho wa lile jambo lote, lazima pataonekana tofauti ya mwenye haki na maombi ya mwenye haki vile itafanya kazi. Na hebu kanisa tumjaribu Mungu na kuwa wenye haki. Bwana apewe sifa. Hebu tu test Mungu. Chukua nafasi huu, mwaka bado ni mpya. Kuwa mwenye haki kwa Mungu, fanyia Mungu kazi, fanya kazi yako inavyotakikana, na uone mwishowe matokeo yale utakuwa nayo. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo neno la Mungu linatuambia ya kwamba katika maishani haya yetu ya dunia hii, wakati wowote tutakuwa duniani hii, wacheni tuwe watu watakaofanya mapenzi ya Mungu, hata kama hali zitatusonga namna gani, hata kama hali hazitapendeza. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu kuna wakati hali hazipendezi, surrounding inakuwa hostile kabisa, lakini maombi ya mwenye haki yana nguvu. Bwana apewe sifa. Na ndiposa tunakuja mahala hapa, tunakusanyika kwa pamoja, na sote tukiwa wenye haki. Nakwambia tukimuita Mungu, lazima hata kanisa tutawekwa kiwango kingine, hata wewe binafsi utajikuta hali nyingine katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo siku ya leo tuone ya kwamba tutabadilisha mienendo yetu katika utaratibu wetu wa maisha. Hebu tujipange tena na tuone ya kwamba utakuwa ukihudhuria hapa mapema, ni kwa sababu hapo tuna wakati wa devotion, wakati tutaita Mungu wenye haki, kujeni tumuite Mungu, na ili na hayo maombi ya wenye haki ina nguvu yatakaoombewa mahala hapa, hakika hatutaenda mbali. Hebu kimbia, hebu sikia, utakimbia wewe mwenye haki ukuje mahala hapa, na ili tuombe kwa pamoja. Yale maombi tukiwa pamoja itabomoa mambo makubwa, yale tunaona, yale tunafikiria na yale hatujawahi hata jua itaweza kuwaje katika maishani mwetu, katika jina la Yesu. Napenda kuambia siku hizi kuna mambo mengi. Unasikia jambo limetokezea, unashangaa. Na kwa sababu hivyo tunatakiwa tujiandae na hali ya maombi, na ili iwe ikibomoa mbele yetu, inabomoa yale tunaona na yale hatujui, kwa sababu hatujui kama ni Mount Elgon iko mbele yetu. Baada ya siku kadhaa utaiface, kanisa itaiface, mtu binafsi ataiface. Kwa hivyo tuje mahala hapa tujiandae hali ya maombi, tuwe na the right keys ya kufungua kila sehemu ya nyumba, ili tuweze kuwa na access ya baraka zetu mahala popote tunapopahitaji. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo tunaona aje watu wa Mungu tutajikakamua kwa huu mwaka, tutaona tutafanya mambo tofauti, ili tutakapofika mwisho wa mwaka, kwa hakika maombi ya wenye haki tuweze kuhesabu mambo kadhaa. Wewe binafsi unaanza kuhesabu mambo kadhaa, kama wengi wenu vile wamekuja na ushuhuda ya Pengine kama hapa. Na kwa hivyo huo ushuhuda tukiongezea kuwa zaidi ya wenye haki na kuja pamoja na kuomba pamoja na kushirikiana pamoja, sikia ya kwamba katika ushirika utafika, katika uombezi utafika. Wacha wewe ukuwe mwenye unapatikana katika hii hali zote, na ili wakati unamuita Mungu, kwa hakika hatakuwa mbali na wewe, atakuwa Mungu wako wa karibu, na ili tuweze kufanyia Mungu kazi katika jina la Yesu. Na kwa hivyo siku ya leo ni kwa sababu tayari tumesikia neno la Mungu, kati ya mengi yale tumejua na yale tumeshasoma, hali ya maombi hatuwezi puuza, hali ya fasting hatuwezi puuza. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu hizo ndizo silaha za yeyote anayeamini. Ukikosa maombi, shetani atakuwekea mitego yenye hutaweza kufaulu, na utakuwa kwa muda usio mrefu utajipata umekambwa na shetani. Na kwa hivyo hebu tuwe watu wa maombi, kuishi kwa maombi daima kama vile neno la Mungu linatuambia, na ili tuweze kuendelea na kufanyia Mungu kazi kulingana na mapenzi yake. Na kwa hivyo siku ya leo nawaomba wote, wakati wa Tuesday, sikia ya kwamba pahala popote utakuwa, hata kama utakuwa umekosa kufika katika maombi, sikia ya kwamba tangu asubuhi umekuwa katika fasting, ili tuwe na ule ushirika na tuweze kuona mambo tofauti. Naye wale tutafika katika maombi, sikia ya kwamba utajitolea, na ile hiyo siku ikawa siku yako ya prayers and fasting. Bwana apewe sifa. Na itakuwa siku ya kanisa, kanisa lote, ushirika wowote, mtu yeyote aliye mahala hapa, ni kwa sababu ya maombi ya pamoja. Sikia ya kwamba siku hiyo, katika siku zako 6 ama 7, utatenga hiyo siku pamoja na zingine wewe utaongezea, lakini kwa pamoja, hebu tusikie ya kwamba siku ya Tuesday tutakuwa mbele zake Mungu na maombi. Bwana apewe sifa. Na nikiwapea mwelekeo ya nini tutakuwa tukiomba, ni kwa sababu tulisema ama neno la Mungu linasema ya kwamba watu wasipokuwa na maono hao huangamia. Na wale watu, neno la Mungu tena linasema ya kwamba wakati tunakuja pamoja, mafikira yako na yangu tukiyaweka pamoja, kama vile neno la Mungu linasema maombi ya wenye haki yakiwa kwa pamoja, sitafanya mara zaidi nguvu kuliko mmoja. Na ndiposa tunaomba tuwe kwa pamoja kwa maombi, na ili yote tutakaoomba tutaona ya kwamba Mungu atatutimizia. Ya kwanza katika maombi yako, sikia ya kwamba unaombea nchi yako. Bwana apewe sifa. Nchi ni jambo la, ni kitu cha maana, na katika Biblia sisi wenye kanisa ni jukumu yetu kuombea nchi yetu. Kwa hivyo tunapokosa kuombea nchi, tujue tunajikosea. Ni kwa nini? Nchi ikiwa na msukasuko, nchi ikiwa na vita, nchi ikiwa na taabu, hakika hutaweza kuja kumuomba Mungu mahala hapa. Na ndiposa tunachukua hiyo nafasi kuombea viongozi na nchi wa nchi na mamlaka yote inayotawala. Ni kwa sababu tukiwa na mamlaka isiyokuwa na mwongozo wa kumuogopa Mungu, hakika pia tutaangamia. Kwa hiyo tunaombea nchi na viongozi, na tukikumbuka tutaje hata majina yao. Tunaombea presidenti wetu Dr. William Ruto, tunaombea Dr. Gachagua, hao wote Katika yale maombi yako, familia. Ni kwa sababu bila familia nzuri, wewe nyumbani kusipokuwa na amani, hata kanisa ipige darama ukiwa pale, hutaweza kuja mahala hapa. Utashughulikia ile shida iko kwako, utashughulikia hiyo shida iko katika familia, na hutakuwa na amani ya kuja kanisa. Na kwa hivyo jambo la pili ni kuona ya kwamba unaombea familia kwa jumla. Familia ina watoto, ina mzee na familia yote katika jina la Yesu, ili kuwa na utulivu katika familia. Jambo lingine ni hili, watoto wetu, uzao za tumbo zetu zimetekwa nyara na muovu shetani. Vijana hata wasichana. Sasa sio vijana tu, mpaka wasichana. Nilienda pahali pengine na nikashangaa sana, msichana mrembo mzuri, lakini hali yake sio nzuri. Ni kwa sababu ya kutekwa nyara, ni kuingizwa katika jela, hajiwezi kujitoa. Akiongea unasikia kwenda chini ya meza. Bwana apewe sifa. Mtoto wako kwa sababu ni mtoto wa mzazi kama wewe, lakini yale yanatoka kwa kinywa chake na kuambia wazazi wakiwa hapo, haogopi, haoni kuna watu hata mahala hapo ndio anataka kuongea ndio muone, anatake attention hapo, lakini sio mambo mazuri. Na kwa hivyo watoto wetu, kwa hivyo tunakuwa na ombi spesheli na kuombea watoto wetu kwa jumla, ili huyo shetani, ungetaka mtoto wako huyu unalea, wakati akifika pale achukue panga akukatakate. Bwana apewe sifa. Tunasikia mambo mengi na unaona unashangaa. Na kwa hivyo tunachukua hiyo nafasi, kwa sababu sisi ndio tumewekwa mizigo na Bwana akatupatia ufunguo wa kufungua na kufunga. Na kwa hivyo tutachukua nafasi ya kuombea watoto wetu. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo wakati wowote na kanisa, usisahau na kuombea uongozi wa kanisa kutokea our founder Archbishop Dr. Harrison K. Ng'ang'a. Usisahau kuombea mabishops, usisahau kuombea mapastors, madiko na watendakazi wote na uongozo wote wa kanisa la CFM kwa jumla. Ni kwa sababu likitingizika pale, wewe utakuwa wapi? Bwana apewe sifa. Na hili kanisa tujue jukumu zetu tu ni kuwaitanishia kwa Mungu, kwa sababu ufunguo umepewa. Wewe ni kumwambia Mungu tu. Ndiposa tunaambia tudumu katika maombi, ili kila wakati tunaona tunaombea hayo mambo. Kutoka hapo, wakati ule tuko na projects za kanisa, kila mtu ahakikishe, kwa sababu ombi lote la mwenye haki lina nguvu. Bwana apewe sifa. Ndiposa tutatangaza yale mambo yako mbele zetu. Tuna ujenzi, tunaomba Mungu atusaidie yakawezekana. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo jukumu letu ni kuombea. Kutoka hapo sasa utaombea mambo yako yale yanakusonga. Ni kwa sababu tumepewa kazi sisi ya kufanya kazi ya Mungu, na kwa hivyo hatutachoka kumwambia Mungu ni asante. Ni kwa sababu ya kuona tumevaa, tumefaa sisi tusimame katika pengo, na ili tusimamishe kanisa, tusimamishe maboma zetu na maombi, tusimamishe nchi yetu, ili tuwe huru kutembea kila pahali, ili tuwe huru kwenda kufanya biashara popote duniani hii, katika jina la Yesu. Na kwa hivyo tutasimama.
Na ili tuimbe chorus, Mungu atuumbie moyo safi, atuumbie moyo mpya, ule utaweza kuwa wa uombaji, ule utafaa katika maombi, ule utaweza kudumu kama katika maombi, ule moyo utaweza kuwa wa haki. Na ili wakati tutaombea neno kama Elia ya kwamba mvua isinyeshe, haitanyesha. Tukikanusha hili jambo halitaonekana tena. Tukikemea hili jambo halitaonekana tena. Tukisema na kuwe baraka na kupanuliwa, sisi zote tuweze kusimamisha magari mahala pale, tuweze kujenga magorofa, mifuko zetu zijae fedha na kila kitu tunachohitaji katika jina la Yesu. We worship you, our God. Baba, tunakushukuru.